Gani mfuatiliaji wa Kipingu TV? Ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya, na sasa tunakuletea segment mpya ya magazeti upande wa michezo tu pekee. Na gazeti la kwanza leo tarehe 28 mwezi wa 9 2017 ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe lina habari kubwa inayosema funga uteke jiji msimu huu. Tenga asisitiza maandalizi ya mapema ya AFCON 2019, na habari nyingine nasema beki wa Ufaransa amrithi Ancelotti. Gazeti Mtanzania lenyewe lina habari kubwa inayosema Omog aiagizia Stand United mvua ya mabao. Omog aiagizia Stand mvua ya mabao. Makapu abeba majukumu ya tshishimbi Yanga Sports Club. Na katika upande wa burudani, shangwe za Fiesta kurindima Tabora. Habari kamili katika ukurasa wa 27. Kachana gazeti hilo, gazeti la michezo la gazeti la Habari Leo upande wa michezo yenyewe na habari kubwa inayosema msihofu AFCON 2019 itafanyika, yasema serikali. Ancelotti atimuliwa Bayern Munich. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Taswa ya laani Chirwa kupiga mwandishi. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Rungu la TFF la mshukia tena Pluijm. Gazeti la Nipashe upande wa michezo yenyewe lina habari kubwa inayosema ligi bara imeimarika, asema Lwandamina. Timu zinaonyesha ushindani zaidi tofauti na zilivyokuwa msimu uliopita alipojiunga. Sijakalia kutikavu, asema Omog. Nataka makombe United sio ufungaji bora, asema Lukaku. Na tukiachana gazeti hilo, gazeti la Tanzania Daima lenyewe linakuwa lina habari kubwa inayosema bomu jingine la testiwa Yanga. Bomu jingine la setiwa Yanga. Ni bomu lipi hilo? Basi kuweza kulijua kwa undani zaidi, soma gazeti lako la Tanzania Daima upande wa michezo. Simba kuingia Shai full mzuka. Pluijm faini aliyemzimisha Emmanuel Martin stop. Pluijm apigwa faini, aliyemzimisha Emmanuel Martin yeye afungiwa, apigwa stop kwa muda. Shilole ajivunia kunenepa. Habari kamili katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Tanzania Daima. Gazeti Uhuru lenyewe lina habari kubwa inayosema Simba Stand United haponi mtu. Hashim akimbilia Japan. Ni Hasheem Thabeet huyu Mtanzania mcheza basketball. Tanzania yapania AFCON. Pluijm matatani. Habari kamili katika ukurasa wa 22 wa gazeti hilo. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti lenyewe lina habari kubwa inayosema huu ndio ukweli wa kilichopo Yanga. Huu ndio ukweli wa kilichopo Yanga. Ndio ukweli upi huo? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Azam wadai Boko anarudi Chamazi. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti wenyewe linaripoti kwamba ni cheche mabao ya Harry Kane sasa ni tishio aisee. Basi tukiachana gazeti hilo, gazeti Bingwa lenyewe lina habari kubwa inayosema namfuata Ndairagije Yanga, asema Ndikumana. Ajibu kung'oa vifaa viwili Simba. Ancelotti atimuliwa Bayern. Na habari nyingine nasema Simba bila wao kuyatua Shinyanga. Kikosi Yanga kitakachoiua Mtibwa hiki hapa. Na upande wa mwisho gazeti Bingwa wenyewe na habari kubwa inayosema kimenuka, PSG yamfukuzisha kazi Ancelotti. Klopp kurithi mikoba yake Bayern. Nimecheza na chuma mguuni miaka 6, miaka 9. Nimecheza na chuma mguuni miaka 9, asema Neuer. Guardiola aivurugia Man United kwa Griezmann. Na habari nyingine nasema Chelsea iliwazidi ujanja, asema Diego Simeone. Mourinho amvulia kofia Lukaku. Na gazeti jingine, gazeti Championi lenyewe lina habari kubwa inayosema tajiri Yanga amwaga noti mazoezini, Cannavaro apokea awagawia wenzake. Ajibu apindua rekodi ya Simba. Omog hana utani, aifumua safu ya ushambuliaji Simba. Obrey Chirwa ahenyeshwa polisi. Ni baada ya kumpiga mwandishi wa habari. Na upande wa mwisho gazeti hili la Champion nasema Ken kweli Man United wamerudi, asema wana nguvu ya kuwa mabingwa. Rasmi Dwyane Wade asaini Cleveland. Mchepuko wa Rooney kutoa kitabu.
Na mashabiki Arsenal Liverpool waungana kupinga ratiba. Hilo ni gazeti la Championi upande wa mwisho kabisa. Na gazeti la Ijumaa katika upande wa mwisho kabisa wa spoti lenyewe lina habari kubwa inayosema wafungaji EPL, hii vita si ya kitoto. Basi kuweza kusoma kabisa kwa undani hiyo vita ya wafungaji EPL, nunua gazeti lako la Ijumaa upande wa spoti uweze kujisomea kwa undani zaidi. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na lolote lile linaloendelea hapa.